Kila jambo lina historia ya kuanza na kumalizika kwake kama ishara ya ukumbusho wa jambo hilo, iwe kikao, sherehe au hata kumbukumbu za kuzaliwa na mwisho ni kumbukumbu za vifo. Jambo hili limekuwa tofauti kidogo kwenye ujenzi wa kanisa la Sagrada Familia, ambao wengi wanajua mwanzo tu wa ujenzi wake, lakini mwisho wake umekuwa ni kitendawili, kwani mpaka sasa lina miaka zaidi ya 140 bado halijakamilika kujengwa. Je, nini chanzo kilichopelekea kanisa hili kujengwa kwa muda mrefu? Majibu yote yapo katika makala hii yanayoletwa kwako na Katoliki Moshi Online TV, na msimuliaji wako ni mimi Petro wa Samson. Leo tunalizungumzia kanisa la Basilika ambalo linafahamika zaidi kama kanisa la Sagrada Familia. Hili ndio jengo la kanisa Katoliki ambalo limechukua muda mrefu kujengwa ulimwenguni. Kanisa hili lilianza kujengwa tangu mwaka 1882 hadi leo hii mwaka 2024 bado halijakamilika, huku wakandarasi wakitarajia kulikamilisha mwaka 2026. Kabla sijakupeleka mbali zaidi, ngoja tujue Sagrada Familia na kwa nini hadi leo jengo hilo halijakamilika. Mamia ya watu kutoka ulimwenguni kote humiminika na kufika kulishuhudia kanisa hilo. Kanisa Katoliki la Sagrada Familia lipo katika viunga vya Barcelona, Catalunya nchini Spain, ambapo lilianza kujengwa Machi 19 mwaka 1882 chini ya mbunifu Francisco de Paul de Levila, ambaye alijiuzulu mwaka mmoja baadaye na nafasi yake kuchukuliwa na mhandisi Antoni Gaudi. Baada ya Gaudi kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa de Paul kama msimamizi mkuu, alianza kuonyesha ufanisi wa kihandisi hasa kwa kutumia mifumo mbalimbali ikiwemo ile ya Art Nouveau. Wadadisi wa mambo wanabainisha ya kwamba Bwana Antoni Gaudi alijitoa kufa na kupona kuhakikisha Sagrada inasimama na kuwa kanisa la kipekee ulimwenguni. Lakini haikuwa bahati yake, kwani mnamo mwaka 1926 alifariki dunia, akiacha kanisa hilo likiwa katika hatua ya robo tu. Neno Sagrada ni chimbuko la lugha ya Kispain ikiwa na maana ya takatifu, ambapo tukijumlisha na maneno mengine familia, tunapata maana ya familia takatifu. Kanisa la Sagrada limejengwa kwa kupitia michango ya wageni mbalimbali wanaokuja kutembelea kanisa hilo, pamoja na michango ya waumini wanaofanya ibada katika kanisa hilo. Lakini ujenzi wa Sagrada pia unatajwa kukumbana na misukosuko mingi, ikiwemo vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo viliibuka huko nchini Hispania. Kanisa la Sagrada la Familia lina uwezo wa kuchukua watu 9,000 kwa wakati mmoja. Lina urefu wa mita 90 na upana wa mita 60. Lina minara 18, ambapo kati ya hiyo ni minara 8 tu imekamilika hadi hivi leo. Mnara mrefu kuliko yote una urefu wa mita 170. Kanisa hilo linasifika kuwa na usanifu bora kuwahi kutokea duniani na sasa limeorodheshwa kama urithi wa dunia na UNESCO. Michoro ya Antoni Gaudi aliyoichora ilionekana mwaka 2008 baada ya kazi kubwa kuitafuta tangu alipofariki mnamo mwaka 1926, kwani hakuiweka wazi kwa watu wengi. Pembeni ya kanisa hilo, Antoni Gaudi alijenga shule kwa ajili ya watoto wa mafundi. Mafundi walikuwa ni wengi sana, zaidi ya mafundi 500. Hivyo shule hizo kwa sasa zimekuwa msaada kwa watoto wengi mjini Barcelona. Mwaka 2010 Sagrada Familia ilitangazwa kuwa ni makazi ya askofu wa jimbo la Barcelona. Kadri ya makadirio ya kanisa hili, mapambo yake ya ndani yanahitaji muda mrefu sana. Wahandisi wa kanisa hilo wanasema litakamilika mwaka 2026, na hii ni ujenzi wa kawaida. Na kwa ujenzi wa jumla litakamilika mwaka 2032. Hii ni tangu mwaka 1882 lilipoanza kujengwa rasmi. Kanisa hili si ukubwa wa jengo tu, pia lina kinanda kikubwa zaidi kilichogharimu miaka kadhaa hadi kukamilika kwake. Kinanda hicho ni cha mabomba kama kilichopo ndani ya kanisa la Mtakatifu Matias Malumba Kalemba katika jimbo kuu la Songea. Kinanda cha Sagrada Familia kina mabomba 1470 ya ukubwa tofauti tofauti ambayo hutoa mitetemo tofauti ya sauti. Kinanda hicho kinaweza kusikika vizuri hata mtu akiwa umbali wa mita 100. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.